Naam, tukitazama mitaa ya Msimbazi yalipo maskani ya Simba Sport Club, hasa tujaribu kumulika. Wengi wamekuwa na maswali mtambuka, wamekuwa wakiwaza na kufikiria kwamba je, mbadala wa wachezaji ambao walikuwepo katika dirisha dogo ama tuseme ambao wamekuja kwenye dirisha dogo la usajili, je, wanaweza kuwa mbadala sahihi kwa kikosi cha Simba? Yamekuwepo maswali mengi sana, hasa kwa wadau wana michezo na wapenda soka kwamba je, hawa ni mbadala sahihi ama vipi? Simba imeachana na wachezaji kadhaa kwenye dirisha dogo. Tukizungumzia dirisha dogo ambalo la mwezi Januari ambalo limeanza Disemba likatamatika Januari 30. Simba ameachana na wachezaji kadhaa, Joshua Mutale Budo ambaye alikuwa ni nafasi ya winga, lakini wameachana na Jean Charles Ahoua, wameachana na Steven Desse Mukwala, lakini wameachana na beki Chamou Karaboue ambaye pia alikuwa pale Simba Sport Club. Ukijaribu kuangalia hizi nafasi hadi sasa katika michezo kadhaa ambayo imeonekana kwa namna fulani hivi kuna baadhi ya nyota ambao wamekuja moja kwa moja na waonekana kufiti kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu ukizungumzia kwa mfano Libasse Gueye ambaye ametokea, ambaye ni raia wa Senegal, amekuja pale kwenye nafasi ambayo yeye anaweza kacheza kama winga wa kulia ama winga wa kushoto, namna ambavyo tu mwalimu ama majukumu ya mwalimu ambavyo vina pressure kubwa, lakini amecheza bara ambalo kidogo ukijaribu kuangalia liko juu kimpira. Tukizungumzia bara la Ulaya, namna ambavyo lilivyo, namna ushindani, namna ambavyo wachezaji wana ubunifu, lakini mbinu za uwanjani unaona kabisa kuna distance tofauti na Budo ambaye yeye ametokea Power Dynamos ya pale kwao Zambia akaja Simba. Kwa unajaribu kuona kama kuna utofauti hivi, lakini ukijaribu kuangalia kwenye eneo la ulinzi, moja ya vitu ambavyo watu wengi wanalaumu hadi kusema kwa nini Simba imeruhusu kurudishiwa magoli yote mawili katika mchezo uliopita wa klabu bingwa barani Afrika ni pamoja na eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi ambalo mnyama Simba amepitia kwenye changamoto kutokana na kwamba kiungo mkabaji katika mchezo uliopita Yusuf Kagoma alipata majeraha katika mchezo huo, lakini hapo hapo Wilson Nangu naye vile vile akapata majeraha katika mchezo huo. Kitu ambacho kilizua mashaka mengi ni kwamba je, mbadala wa hawa si sahihi ama vipi? Kwenye eneo hilo kuna mapungufu mengi ambayo kwa sasa yanaonekana. Kwa mfano combination ya Wilson Nangu pamoja na Rushine De Reuck kama imeiva hivi, lakini pembeni wakiwa na usaidizi Kibabaga ambayo anaonekana kama kiunga beki ambayo ni wa kupanda na kushuka, lakini kwa huku pembeni wakiwa na Shomari Kapombe, namna ambavyo wanajenga safu yao ya ulinzi imekuwa ikikaa bora sana. Kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba aliingia Toure ambaye yeye bado hajafiti kabisa kwenye kikosi, licha ya kwamba wanafahamiana na mwalimu Steve Barker, alikuwa Stellenbosch, lakini haiwezi kumpa garantia yeye moja kwa moja kuja kufiti kwenye kikosi cha Simba. Hajafahamiana na wenzake, hajapata game time ya kutosha, lakini kwa sasa nadhani kesi iko hapo kwamba bado combination haijakaa sawa. Nadhani mambo atakapokaa sawa, akipewa muda wa kutosha wachezaji ambao wamekuja katika dirisha hili dogo, nadhani Simba itakuwa stable. Mimi naiona binafsi, naiona Simba bora sana, licha ya kwamba imetoka kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa makadirio ya sasa hivi inaonekana kama imetoka, lakini nje na hapo pia ukijaribu kuangalia kwenye mbilinge za ligi kuu, CRDB na michuano mingine inayoshiriki, mimi naiona Simba bora mno kutokana na namna ya ujenzi wake ambao sasa hivi wamekuja, maingizo mapya Libasse Gueye, Oura, lakini wachezaji wengine ambao wamekuja pale kuongeza nguvu akina Clatous Chota Chama, uzoefu na mambo mengine, mbinu zile. Ukijaribu kuangalia hata advantage ambayo Chama sasa hivi anatoa ni namna ya kuelekeza mipira ya penetration pass, kuhakikisha tu wale ambao wanatamani ama wale wachezaji wa mwisho wanazitumia vizuri, licha ya kwamba haijawa bahati matokeo mazuri hasa kwenye klabu bingwa, lakini bado mimi still nitaiona Simba ni bora inayokuja zaidi kuliko hii ambayo imepita, kutokana na uimarishwaji na sehemu ambazo zilikuwa zinaonekana zina gaps, kuhakikisha wanapata watu sahihi. Mimi naiona Simba iliyo bora, sijui wewe mtazamaji na mwanafamilia unaiona Simba ya aina gani? Asante kwa kuendelea kutufuatilia, endelea kusalia nasi hapa hapa. Mambo mazuri ya kimichezo yanafuata.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002.
Ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.